La mwisho jamani, kila mmoja amsome ndoa, kaa naye umsome. Kwa nini? Sisi ni binadamu, Mungu katuumba kweli, lakini jamani, sisi wote tunawazimu hivyo, wendawazimu nyi, sisi wendawazimu. Lakini inawezekana hata mimi ninayesema hapa shehe mwendawazimu tu, japokuwa wazimu yetu sisi sio sawasawa na wale vichaa wenzetu wanaotembea barabarani wamevua nguo. Japokuwa wazimu zetu na sisi kuna wakati fulani na muda wake na mahala pake inatushauri kuvua vile vile, tukavua alafu tunafanana na wale kwa muda huo. Na msome mwanandoa mwenzako wazimu zake. Kuna mwingine wazimu ya nusu saa tu hivi, akili inarudi, mmetoka asubuhi mmeelewana. Au ni mke ametoka asubuhi amekuaga, mume wangu inshallah Mwenyezi Mungu akupeleke salama kazini, inshallah kufungulie milango ya kheri mume wangu. Mwanaume akirudi huko hata hasomeki. Hasomeki. Hata kichaa mwanafunzi hasomeki. Binti wa watu wanajiuliza, huyu baba tumekuana saa ngapi? Mbona asubuhi tumeagana vizuri tu na busu kanipiga. Sasa hii kitumbua kimeingizwa mchanga na nani? Karudi asomeki huyu mwanaume huyu? Hapana, alipokupiga busu alikuwa na akili, lakini muda karudi, wazimu imeanzia njiani wakati anarudi nyumbani. Na wazimu hiyo haingoji kukasirishwa wala haingoji kurogwa na mchawi. Inakuja yenyewe tu kwa asili ya maumbile, yenyewe tu. Ima siku 10 za mwanzo kwenye kila mwezi, kila mtu ana wazimu. Ima katika siku 10 za mwanzo au 10 za kati au 10 za mwisho. Ana siku zake mbaya, na kuna wakati wewe mwenyewe unajijua kwamba leo mimi nina wazimu, leo sitaki mtu anikorofishe kabisa. Tena unaombea na mke wako, mama fulani, yani leo usinisemeshe kabisa, niache kama nilivyo, maana unajua kwamba leo wazimu iko hapa. Wewe mwache tu. Wazimu yake ikisha, mtaongea, mtapanga maisha yatakwenda mbele. Mke wako hata wewe saa ya wazimu, hata ukiomba unyumba anaweza akakunyima. Ana wazimu. Wewe mwanaume nini bwana, utaniua nini bwana, kwani ibada hii bwana? Wazimu hiyo. Lakini wazimu ikisha atataka mwenyewe. Mume wako akiwa na wazimu, ukimletea habari ya kununua dera atakupiga na makofi. Wewe unamwambia dera huyu na yeye ana wazimu huyu. Hiyo meseji ataipokea kiwazimu wazimu, atakupiga. Ana wazimu saa hii, mwache. Mwache. Ukitaka kumwambia habari ya dera mwanaume, msomee kwanza mahesabu, ikiwezekana msomee na ikhlasi.
Sallu ala nabi.
Kwanza amekaaje huyu? Huu muda nataka kumwambia habari hii ni muda wake wa akili, muda ya wazimu. Kama ni wa akili mwambie, atakununulia. Lakini kama ni muda wa wazimu, muache kwanza wazimu yake ikae kichwani mpaka iondoke, alafu sasa mwambie. Kuna ambao wamewajua wenzao na wamewasoma na maisha yanakwenda vizuri. Lakini kuna wengine bado wanataabika, kila mmoja hajamjua mwenzake bado tu. Mpaka anasema jamani, mimi nina balaa, huyu mwanaume miaka yote nimekaa naye kwenye ndoa ananitesa tu. Hujamsomea. Hujajua muda, siku zake mbaya na siku nzuri hujazijua. Huyu mwanamke mimi nataka nimwache huyu. Kwa nini? Tangu nimuoa mwanamke sina kheri bwana. Wewe hujamsomea huyu. Hebu msomee usijue siku zake nzuri na mbaya. Nikisema haya mlokushaoa mnanipata eh? Kwamba wake zenu wana wazimu za siku ngapi na akina mama wanatujua. Hata mimi hapa sikusalimika na hilo. Ndio maumbile ya binadamu. Kuna siku wazimu inakuwa kichwani, ushe unakaa kando kwanza. Wazimu wazimu tu hivi. Kwani shehe malaika? Nilipenda nimalizie na mada hii ya wazimu kwa sababu inatutaabisha sana kwenye maisha ya ndoa. Hatujuani.
Tunaishi tu kama mke na mume, lakini hatujuani. Mke hamjui mume wake yukoje, wala mume naye hamjui mkewe yukoje. Mwisho ni kusononeka tu, masononeko na makorokero hivi basi, masokoto masokoto kwenye moyo hayaishi. Matokeo yake mioyo haifanyi kazi vizuri, mna mapresha yanakuja, masukari yanakuja. Wote wenye mapresha ni kero tu na masukari, kero tu. Nimalizie kuwaombea watoto wetu maisha yenye kheri.